Aliposema Mtume hakuanza na utakaso, akasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Ile zakata imekuja mwisho, lakini akisema mwenyewe Allah anaanza na utakaso. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Zaka imeanza mwanzo. Hiki ni kitu muhimu sana. Nafsi bila takasa huwa ni kama nguo chafu. Niambie ndugu yangu, kama utavaa hiyo kanzu yako au suruali yako au kofia yako au koti lako muda wa mwezi mzima bila kulivua, itakuwa chafu kiasi. Hata ukikaa na watu wenzako watakuwa wanakukimbia kidogo kidogo, kwa sababu nguo zako ni chafu, zinanuka, hujazikosha. Sasa ile kukosha si nguo yako ndio zaka, ndio tahara, unaitairisha, unakuwa nguo inapendeza. Mbona unafua nguo lakini nafsi huifui? Mbona unafua nguo unayovaa kila siku joto, lakini nafsi unaiacha? Tamaraghu fil awhal, inatukanika, inabeba ya kubeba, ina maasi Mola wako. Hii nafsi ndio ya kufuliwa ndugu zangu, sio nguo. Nguo na nafsi, nafsi kitu kikubwa. Kwa hiyo tutafute dobi wa kuweza kufua nafsi zetu, tutafute dobi wa kuweza kuzitakasa nafsi zetu, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametanguliza zaka. Kwa hiyo kuna vitu vinatakasa nafsi. Kitu cha mwanzo kinachotakasa nafsi, sala. Sala. Ikiwa mtu nafsi yake imegubikwa na maradhi, nafsi yake imeingiwa na matatizo ya maradhi tuliyoyataja, haimtambui Mwenyezi Mungu, haitaki tiba kwanza ya kusali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya kamili au sura kamili inaitwa Suratul Mu'minun. Allah anasema aflaha mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao katika sala zao kuna utulivu, khushu. Sasa hii sala inapelekea mpaka kupatikana utulivu, na utulivu ni kitu kikubwa sana. Nafsi inapotulia babaiki, hapo ndipo mahala pa mafanikio ya mwanadamu. Na mtu yoyote ambaye nafsi yake imetulia, huyo mtu watu wanamsharia namna gani anaishi duniani. Mtizame Hasanul Basri, mmoja katika matabi'in wakubwa, aliona watu wanakuja nyumbani kwake wamefuatana, wanaandamana, kuja kagonga mlango, kufunguliwa. Akawauliza lilowajia nini? Akasema tumekuja kuuliza, mbona wewe uko tofauti na sisi? Sisi tuna mali, sisi tuna watoto, tunajua maisha ni mazuri, sisi tuna maisha, lakini tutatulia, tupate utulivu. Wewe tunakushangalia ulivyokuwa huna kitu, hohe hahe, nyumba yako hii tunaiona ilivyo, maisha yako tunayaona, lakini una furaha, umetulia, umeburudika. Mbona sisi hatupati hicho ambacho wewe uko nacho? Watu hudhania kwamba utulivu mtu anaweza kupata kwa jinsi ambavyo na yao hilo limekimbiliwa na watu. Pesa akizipata mimi nitakuwa tena sina shida. Anajikuta akizipata pesa ndo anakuwa na harakati kuliko alivyokuwa fukara. Na watu fikiria tajiri mkubwa leo duniani ndo alotulia kuliko watu wengi. Lakini ukiwapata wenyewe matajiri watakwambia, bwana, mimi nina pressure hapa nilipo, mimi hapa nilipo na sukari, mimi hapa nilipo mimi situlia, naweza kukaa siku tatu sipati usingizi. Bwana mmoja ananihadithia asema, yeye na magari yake ya malori, anabeba watu, anabeba mizigo, anabeba ng'ombe, anabeba kila biashara. Sasa kampata dereva wake anayemtuma, ameona pale akalala katika lile tofali, ameegemea usingizi pale pale, maana yake kitu hata dakika 5 zimiki analala, akalala juu ya tofali. Nasema tizama, Mambo haya. Huyu namtuma mimi, mshahara wake kidogo nampa mimi, anahangaika hana chochote, kaeka kichwa juu ya tofali, si juu ya mto, ya tofali, usingizi huo mimi naweza kuhangaika kitandani usiku kucha, mpaka ile jiti ya kujifunika ile pesa kiunoni, wale wanawake wacheza peni, atafuta usingizi haupati mpaka siku tatu, siku silali mimi. Lakini tizama watu wanalala wamestarehe, nini wanacho hao watu? Tajiri anahusudu maskini, lakini maskini naye anawahusudu matajiri. Kuna mtu leo hali ya kiazi moja batata inachemshwa, alafu baadaye kama mtoto anavurugwa ndo anakula, asizidishe zaidi ya mkate moja, ndo mlo wake. Ifanye operation akakatwa sijui katika huko, hakuna nafasi ya kula chakula, na ni bilionea, ni multi billionaire. Wewe ukituliza nafsi yako utaona utulivu haupatikani katika mali wala katika majumba wala katika starehe wala katika wanawake wala katika nini. Utulivu unapatikana mahala pengine kabisa, ukiwa umetia adabu nafsi yako. Wasikudanganye kwamba ukipata nyumba mbili wewe utatulia. Wasikudanganye kwa ukienda Ulaya wewe ukirudi utatulia. Wasikudanganye kwamba ukipata gari mbili utatulia. Wasikudanganye, huwezi kutulia kama nafsi hii haikupata tiba. Lazima nafsi tibike kwanza, utulivu ndio utapatikana. Wanamuuliza, ya Taqiyuddin ya Hasan, mbona umetulia, sisi tunahangaika, mbona umepata utulivu? Kipi kilichotulizana ukituliza nafsi yako? Nikwambia mambo manne. Mambo manne ndio yalotuliza nafsi. Anna Allah muttali'un alayya, mimi nimejua kwamba Mungu ananiona mahala pote ninapokwenda, popote niendapo Mungu ananiona. Fashitu yani fil maasi, naogopa katika maasi. Hilo jambo la kwanza yalituliza moyo wangu, maisha yangu ni mambo manne. Moja, najua kwamba Mungu ananiona ninapokwenda, si mimi niogopa, si niona muasi. Jambo la pili, alimtu anna rizqa la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu hakuna atakaye mtu yoyote. Kama Mungu ameandika hii riziki yangu ni wangu, haiko ilikuwa riziki yako, lakini imechukua mwingine, basi yule uchukua riziki yake, sio yangu mimi. Hii halibaishi tena. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, nimejua kwamba matendo yangu hakuna wa kunifanyia, napaswa nifanye mwenyewe. Kama sala hakuna atakayenisalia, saumu hakuna atakayenifungia, ibada zangu mwenyewe nifanye mwenyewe. Basi faqumtu alaiha, nikajisimamia mwenyewe katika ibada zangu. Na jambo la tatu, alimtu anna almauta yantadhiruni a'adadtu zada liliqa'i llah, najua kwa siku moja itakuwa nafanya maandalizi mapema juu ya kwenda kukutana na Mola wangu. Basi anaitibu nafsi kwa mambo hiyo. Ndiyo jambo ambalo limefanya nafsi yangu leo imetulizana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatu kahfu mu'min, mahala pia Muislamu katika sala, na Mwenyezi Mungu anasema sala ndicho kitu ambacho Waislamu waumini watafaulu nacho ikiwa watakuwa tulivu katika sala. Kwa hiyo kitu kinachopelekea sisi utukufu kukasa nafsi zetu, cha mwanzo ni swala. Wa aqimu sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kitu cha pili ni saum. Kitu cha tatu ni haji. Kitu cha nne ni zaka. Zaka ni kutoa mali na sadaka. Mwenyezi Mungu anasema wa udirat anfus, nafsi mara nyingi ni bakhili, kwamba nafsi na ubakhili zigoma nafsi ambazo zinafanya mtu hawezi kufanya ibada ya zaka kwa sababu zaidi. Maneno haya Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, jua utakasa kitu gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wa amma man a'ta wattaqa, mwenye kutoa na yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na kusadikisha maneno mazuri, tutamwepesishia njia zake, maisha yake, tutamwepesishia maisha yake hapa duniani kwa sadaka, kucha Mungu. Na mwisho wa aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yuti mala, anasema wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula andhartukum naran talazza la yasla illa al ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al ashqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Yu'ti malahu yatazakka. Tazaka ile zakati tunaizungumzia. Wasayatajannabuha al-ashqa wasayatajannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, atauepuka moto wa jahannam yule mwenye kutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa, kutafuta zakata. Yeyote mwenye mali ana nafasi ya kuitakasa nafsi yake. Yeyote mwenye nacho ana nafasi ya kutoa sadaka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Zakata ile ile chukua katika mali yao sehemu, unawatahirisha, unawatakasa kwa mali yao ile. Yani kila tajiri, kila mwenye mali anapotoa mali yake huwa anaitakasa nafsi yake. Sura Al-Layl imebainisha hiyo, na Mwenyezi Mungu amembainisha mtume wake kwamba watakao kuletea fungu lao la mali wajue kwamba tutahiruhum, unatahirisha wewe, watuzakihim, na unawatafutia utakaso kutokamana na kile walichokitoa. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, yule ambaye atakadhibisha hayo tunayoyazungumza na kuyakataa, basi tutamfanyia uzito katika maisha yake, hakuna wepesi kabisa. Ndio nafsi, kuna majekejeke, anachokipata hakimtoshi, anachokihangaikia hakijulikani kiko wapi, na tamaa na maradhi, hakuna mwisho wa mbio zake, anakwenda kama mnyama, kama mnyama anahangaika tu, anachokihangaikia akionekana hajakipata. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu amekataa yale tunayoyazungumza sisi, bakhila wastaghna, amefanya ubakhili, akajiona amejitosheleza, wakadhaba bilhusna, amekataa mazuri, pepo ameikataa vile vile, basi fasayasiruhu lil-usra, tutamwepesishia katika mambo mazito, tutamtia dhiki. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, haitotosheleza mali yake atakapoitoa.
Atakapofanya, atakapochuma, atakapoangukia, haitamcheleza mali yake aliyokuwa nayo. Atakaporudi kwa Mola wake, marejeo huko hayatamtosheleza mali yake atakaposimamishwa Mola wake. Ni anhu idha tara inna alaina alhuda wa inna lana al-akhirah. Sisi uongofu, ataka uongofu basi aelekee kwa Mola katika Qur'an. Onyesha uongofu ni huu, na nafsi ukitaka kuipeleka pazuri hapa, inna alhuda wa inna lal akhirah, akhira yetu na dunia yetu, mwanzo ni wetu, mwisho ni wetu. Kama kuambia, ikiwa akhira ni yetu, dunia ni yetu, ni vitu viwili kwa asiye kwa sisi. Dunia ni Mungu, akhira ni Mungu. Mbona unatafuta kwa Mungu? Mbona unatafuta akhira kwa asiye kwa Mungu? Vitu Mungu vitafute kwa Mungu mwenyewe. Hii nyumba ni fulani, sasa unataka kukodi wewe, kwa nini unaenda kwa mtu ambaye sio ya kwake? Nenda kwa mwenye nyumba. Kama unaenda dunia, kwa mwenye dunia. Kama unaenda akhira, nenda kwa mwenye akhira ambaye Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vitu. Faanzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Sisi tukutahadharisheni na moto mkali, tunakutahadharisheni na kila adhabu ambazo nafsi ikikuwa imtagham katika auhali, matukio yake ni hapa, matukio yake mahala pale. Watukufu Islam, swala, zaka, haji, saum ni vitu vinavyoitakasa nafsi. Miongoni mwa vitu vinavyoitakasa nafsi qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Fanya zoezi kila mara, chukua msahafu ukasoma Qur'an. Kama umechoka, angalau kutizama tu ndani ya msahafu bila hata kusoma, pia ni ibada. Kutizama tu yakawa yanaona maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaipekea nafsi yako kuitakasa. Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Qur'anul Karim inabadilisha mambo, inatoa machafu, inasafisha moyo, inapandisha na imani. Kutumia Qur'ani katika kutakasa moyo wako. Isikilize sana, isome sana, isomeshe sana na ipende sana. Kuna mtu alivyokuwa anaitukuza Qur'an, kakaribishwa siku moja katika nyumba. Aliposimama tu katika kuta za nyumba hii, akaona kitu kimetundikwa katika ukuta ule. Akitizama kwa mbali, anakuta Al-Qur'anul Karim imeandikwa Qur'anul Karim. Basi alisimama mbele yake kama vile mwanajeshi anaposimama mbele ya bendera, kwa utukufu na kuitizama na kuiangalia na kuiheshimu. Hakulala tena mpaka alfajiri ikachomoza. Hao ni salafu saleh. Najua watu wa leo wafanya hivyo wataambiwa wamechanganyikiwa. Afanyaje? Kaganda tu, kaona Qur'ani kaganda tu, si kachanganyikiwa huyo, kwani unafanya na akili huyo? Lakini wale walikuwa wanajua nini faida, nini thamani ya haya mambo. Kaona Qur'ani tu. Kwa sababu zamani kwa Qur'ani Saidina Uthman peleka misahafu mitatu tu, mmoja kauacha Madina, la mmoja kaupeleka huko Misri, mwingine Baghdad, mwingine kaupeleka Sham. Misahafu mitatu baada ya kukusanywa. Sasa mtu alikuwa akiuona msahafu yaqumu lahu ijlalan, haya ndio maneno ya Allah, nafsi yake inapata feeling nyingine kabisa, hisia nyingine kabisa. Sisi tunazungukwa na misahafu mingapi, wala hatuoni kitu. Wengine wanakuja humo msikitini wanaiba misahafu. Mwanzo msikiti tulipofungua, mwanzo misikiti ilikuwa inapungua tu, kumbe watu wanakuja na mabegi, imamu kisha sujudu anachukua tu. Ya rete angekuwa anakwenda kusoma, anakwenda kuuza misahafu. Wenzetu walikuwa wakiiona Anasimama kama mwanajeshi, anapiga mbele ya bendera kwa heshima na taadhima. Yule jeshi katika gwaride haruhusiwi pia kuanguka vibaya, anatakiwa aanguke vile vile alivyosimama. Anaweza kukosa kazi yule akianguka mguu mmoja hivi, hapana, anaanguka hivi hivi mpaka chini, anaanguka kwa sababu ya heshima ya nchi yake na crown yake. Lakini msahafu sisi ndo mila yetu, ndo desturi yetu, ndo katiba yetu, ndo maisha yetu, lakini hautuupi hadhi yake. Mmoja na hadithi anasema mlaunga alikuja akaiba saa, akosa ngazi ya kupanda kwenye ukuta, akaweka misahafu akafanya ndo ngazi yake, akapachua. Tukishafika hapo sisi ni umma, hatustahiki huruma, hatustahiki huruma. Kitabu cha Mungu tunakidhihirisha kiasi hicho, tunakitukana, tunakifanyia mambo ya uovu kabisa. Basi ukifanyia Qur'ani mambo mazuri, ukiitukuza, ukiisoma, ukiisomesha, moyo wako unataka utakaso unakuja. Miongoni mwa mambo ya kutakasa nafsi ni dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Kila mara unamkumbuka, unamtaja Mwenyezi Mungu. Allah anasemaje? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Sana mtu akimtaja Mungu anautakasa moyo. Allah ni jina la Allah, la ilaha illa Allah ni kumtakasa na kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Hizi zote ni anwa'u dhikr. Hata mtu ukimpata yuko anasema tu Allah, anamtaja, mwache, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri zote anaitakasa nafsi yake, mwachie amtaje Mungu anavyoweza. Hata halakatu dhikri, ahlu dhikri, ukiona watu wanacheza, wanaenda, wanarudi, wananyanyua nyuso zao, wanapeleka, wanatamai ile tamayu, wanakwenda hivi, utafikiri kama wanadansi, wanamtaja. Waachie hao, wamepata utamu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Imam Abdullah ibn al-Mubarak aliulizwa, mbona hawa wanamtaja Mungu mpaka unasikia kama yahu yahu, wanafanya nini? Anasema waachie hao, ule utamu wa kumtaja Mwenyezi Mungu ndio uliowapeleka hapa. Sasa usiwashambulie watu kwa sababu wanafanya dhikri, usiwashambulie watu kwa sababu wanafanya halakati zao na mabendera yao huku wanaimba. Hao wamejua kwamba mahala pa kutakasa nafsi zao ni katika dhikri, waachie watakase nafsi zao, wanazitakasa nafsi zao. Kwa hiyo dhikrullah ni kitu kinachotakasa nafsi kweli kweli, na hapa ndipo walipofaulu asufiyun. Vile vile miongoni mwa mambo yanayotakasa nafsi ni tafakur, ni mtu kuwa ana fikra, fikra zilizokuwa zinaambatana na kukumbuka ukubwa na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ukitizama mbingu na ardhi, ukitizama bahari, ukitizama miti na mimea, wanyama na mambo ya harakati, unaukumbuka ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika mambo yanayoitakasa nafsi. Kwa hiyo nafsi zetu, ndugu zanguni, zinahitaji malezi bora. Kama vile mtoto akizaliwa na mama lazima apewe malezi bora, na yule mtoto kama hajapewa malezi bora atakufa siku moja. Chakula hapewi, atapata utapia mlo, hapewi maziwa, mtoto hapewi uji wa ulezi, mtoto hapewi vitu vyenye kumjenga mwili, atakuwa vibaya na pengine atakuwa mashlul, ataparalyze, atakuwa kilema, na pengine siku nyingine atakuwa kipofu, pengine atakufa. Lakini akipewa malezi bora yatamchunga na atakwenda vizuri kimaisha. Vile vile nafsi ni mtoto, anatakiwa kupewa malezi bora. Hiyo nafsi inatakiwa kuchungwa, nafsi inatakiwa kupewa maziwa, nafsi inatakiwa kupewa uji wa ulezi, nafsi inatakiwa kukatwa kucha, nafsi inatakiwa kusafishwa, nafsi inatakiwa kuonyeshwa kipi cha kukamata, kipi sio cha kukamata. Nayo inataka malezi.
Hakukosa Imam Busiri aliposema wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha wa in tuftimhu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto. Kwa hiyo nafsi nayo inahitaji malezi ili ipate kuboreka, na kama anavyohitaji malezi mtoto, na nafsi inahitaji malezi vile vile ili ipate kukaa vizuri. Au kama mea, mche, mti, lazima umwagie maji, ulimie kidogo pembeni huku ili ukue vizuri ule mti, uje upate utoe matunda mazuri baadaye na wewe ufaidi. Wallahi, mti ukiuacha haulimiwi limiwi, kuondoa magugu huku na kule, utakuta ule mti unakufa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu umezidiwa. Na nafsi nayo ikiwa hailimiwi, haimwagiwi maji, haiondoshewi magugu na nyasi pembeni, basi ile nafsi itakufa, itakuwa haina mwelekeo wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataraji darsa hii ya nafsi kidogo itakuwa imetutoa na kutuzindua. Insha Allah taala darsa zetu zitakuwa zinaendelea. Hapa msikitini kuna darsa zinaendelea, na kesho atakuwepo Ustaz Saleh ataendelea na darsa. Kesho Sheikh Othman atakuwa msikiti wa Mlandege kwa Mabarwan biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله.